Naitwa Mchungaji Jofrey Mwakihaba, askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Nimewekwa wakfu tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo mojawapo ya majukumu yangu ya mapema ya awali sana ni hili la kuanza zoezi la kurudisha mali za dayosisi kule Tukuyu ambako hasa ndiko kunapaswa kuwa makao makuu ya dayosisi. Na ninyi ni mashahidi, nimeona tumeshafanya zoezi hili. Sasa nataka kusema hivi, hili lilofanyika leo ni mwendelezo wa kazi ambayo tumeanza kuifanya jana baada ya askofu aliyekuwa askofu, maana sasa sio askofu, Edward Johnson Mwaikali kukiri na kuahidi mbele ya ofisi za kamanda wa mkoa kwamba yuko tayari kurudisha mali za dayosisi kwa kinywa chake, lakini pia akihitaji pia kwamba tuandike barua ya yeye kumtaka akabidhi, na tumeandika, tumetekeleza hizo asubuhi, kapokea, kasoma, na ndio maana mmeona zoezi hili limeendelea, wala sio siasa kama wengine wanaweza kutafsiri, lakini ni baada ya kutambua kwamba hii ni haki ya KKKT Dayosisi ya Konde. Na kwa nini tumefanya sasa hivi hapa ni kwa sababu tayari tulishaanza kuona matamko mbalimbali, watu wanatamka kwamba si kanisa limehama, waumini wamehama na mali zimehama. Tukasema no, hapa tuwezi kuchelewa, tunaweza kuibiwa au kutekwa, kupola mali ambazo ni mali halali za KKKT Dayosisi ya Konde. Kwa hiyo hiki kilichofanyika hapa ni utangulizi, ni maandalizi, makabidhiano yaliyo kamili yatafanyika tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2022. Tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2022 ni wiki ijayo. Tunakuja kukamilisha kila kitu.
Hapa.
Tumeanza na kubeba magari.
Na leo magari mangapi yamekabidhiwa?
Hapa tumekabidhiwa magari kama 10 katika magari ambayo yalikuwa yanaonekana yako hapa ya dayosisi, magari 13. Lakini matatu haya yapo garage. Lakini yapo magari mengine yako majimboni. Tunaweza tukakabidhi ni absentia kwamba hayapo, lakini tunakabidhi. Hapa tumechukua hayo magari 10 na blue card zake.
Pengine Baba Askofu, tumeona hili imetokea kama ni sitofahamu, lakini pia nyinyi ni viongozi wa watu. Tumeona kuna hali fulani ya watu wengine kuzungumza maneno fulani maneno fulani, wengine kurushiana. Nini unawaambia waumini ambao ni wafuasi wako na wale upande wa pili katika hili ambalo tayari limetokea, ili kutengeneza amani na utulivu katika kanisa la KKKT?
Ningekuwa nimebahatika kusikia maneno hayo yanarushiana, ningekuwa na wakati mzuri sana wa kujibu kitu gani cha kujibu. Lakini niseme kama nilivyosema mahali pengine, mgogoro umeisha. Ninawasihi Wanakonde wote warudi tuabudu Mungu katika roho na kweli, katika hali ya utulivu na amani, pasipo chuki wala ugomvi. Sio ushuhuda mwema kwa kanisa. Kwa hiyo nimesema bahati mbaya sijasikia wanalumbana nini huko, lakini huo ndio wito wangu kwa Wanakonde wote. Tunatamani kutembea kwa pamoja, safari ya umoja pamoja, tena upendo na mshikamano.
Nini kauli yako kwa mshirikiano uliokuonyesha huyu ambaye tayari alikuwa yuko tayari kukabidhi vifaa kwenu kama Wanakonde, mnalipokeaje hili?
Labda pengine ungefafanua ushirikiano upi?
Kwa sababu mpaka sasa ameonyesha ushirikiano kule kukubali barua na kukubali kukabidhi vitu.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ametambua haki kwamba hapa ni sawa na anawajibika kufanya hivyo, lakini kilicho ndani ya moyo wake sikifahamu. Inawezekana amekabidhi, pengine ameogopa kwamba hali mazingira yamemfanya kabisa, lakini kama ametoa hivyo kwa nia ya dhati, ni jambo la kumpongeza sana. Lakini awe amefanya hivyo pia kwa sababu ni utaratibu wa kawaida, ilikuwa ni haki, lazima atimize hilo.